Of course, kila mmoja ana sifa tofauti za kibinadamu, hususan ukizungumzia masuala ya miili yetu. Miili yetu inatofautiana katika level mbalimbali ya miitikio sensitivity kutokana na mchanganyiko mbalimbali ya chakula. Watu wengi wanakumbwa na tatizo la mmeng'enyo wa chakula pamoja na allergy kulingana na mchanganyiko fulani wa chakula ambao wameutumia. Pia na watu wengi kati yetu tunatumia mchanganyiko mbalimbali ya vyakula bila kujua kama una athari yoyote ndani ya miili yetu. Sasa twende tukaangalia aina tano ya mchanganyiko wa chakula ambao ni hatari kwa afya zetu. Kuna watu wachache sana katika hii dunia ambao watakuwa hawapendi ndizi au maziwa. Ni kweli vitu hivi ni vitamu sana na vinaleta afya kubwa katika miili ya binadamu. Lakini vyakula hivi ukichanganya pamoja vinakuwa ni mchanganyiko wa chakula ambao ni hatari kwa afya zetu. Vyakula hivi unapokula kwa pamoja vinatia uzito katika tumbo, hivyo kufanya mmeng'enyo wa chakula kufanyika taratibu sana, hivyo kuhatarisha afya yako. Endapo utatumia vyakula hivyo, unashauriwa utumie mdalasini ili kwenda kurahisisha mmeng'enyo wa chakula. Protini za maharage, jibini na maziwa ni maarufu sana katika nchi ya Mexico. Hata hapa Tanzania maharage ni maarufu sana, hususan kwa mama ntilie, na ni vigumu kukuta katika mgahawa wote hakuna maharage. Lakini hapa Tanzania jibini si maarufu sana katika migahawa ya hapa. Unapochanganya maharage na jibini, mara nyingi husababisha matatizo ya gesi tumboni, tumbo kuvimba na hatimaye mtu kuvimbiwa. Kwa kifupi, si maharage yenyewe pekee ambayo husababisha hali hii, bali mchanganyiko wa vitu hivi viwili ndio unasababisha tatizo la gesi tumboni pamoja na kuvimba tumbo na hatimaye mtu kuvimbiwa. Unashauriwa kutenganisha jibini na maharage kama mmeng'enyo wako wa chakula ni dhaifu. Kwa hiyo hakikisha unakula kwa muda wake maharage na jibini utakula katika muda mwingine kabisa ambao utakuwa ni tofauti na ule muda ambao unatumia maharage. Ukifanya hivi kama mmeng'enyo wako wa chakula ni dhaifu, basi utakuwa umejiweka katika afya nzuri. Ifahamike kuwa kitaalamu matunda hayawezi kuchanganyika vizuri na chakula. Sababu ni kuwa ndani ya matunda kuna sukari rahisi au simple sugar ambayo haihitaji kumeng'enywa. Hivyo matunda pekee hayawezi kukaa kwa muda mrefu katika tumbo. Vyakula vingine ambavyo vina fati nyingi, protini pamoja na wanga vinakaa kwa muda mrefu katika tumbo kwa sababu vyakula hivyo vinahitaji mmeng'enyo au kumeng'enywa zaidi. Hivyo basi, kama utakula matunda baada ya chakula, sukari ya matunda itakaa kwa muda mrefu tumboni, hivyo itadhoofisha afya yako. Kwa hiyo epuka kula matunda baada ya chakula, isipokuwa tumia muda unashauriwa kula matunda lisali moja kabla ya kula chakula. Watu wengi tumezoea kula chakula wakati huo huo tunashushia na maji au juisi kwa pamoja, au labda unakula chakula lakini baada ya kumaliza tu chakula basi unashushia na maji. Kunywa maji au juisi wakati unakula chakula ni miongoni mwa mchanganyiko hatari wa chakula ambao ni sumu katika afya yako. Maji yanayeyusha au kudilute stomach acid zilizo katika tumbo na kupunguza ufanisi wa tumbo katika uvunjaji wa protein, carbohydrate pamoja na fat. Hivyo unashauriwa unywe maji dakika 10 kabla ya chakula au utumie dakika 30 baada ya chakula. Hii itakuweka mbali na kudilute stomach enzymes au enzymes za tumbo. Kikawaida matunda fresh huwa yana sukari rahisi ambayo kitaalamu inaitwa simple sugar.
Sasa maziwa mtindi au maziwa mgando yana bakteria wengi sana, ambapo ukichanganya maziwa mtindi au ukatumia kwa wakati mmoja maziwa mtindi na matunda, bakteria wale walio katika mtindi huakti na sukari iliyo katika matunda. Hii husababisha sumu, baridi pamoja na allergy. Unaweza kuepuka kutumia mtindi na matunda au kama utakuwa unahitaji kuchanganya na matunda, basi unashauriwa utumie zabibu zilizokaushwa kuliko kutumia matunda fresh. Watu wengi mtakuwa mnajiuliza hivi kwa nini sijataja tango na asali au Coca-Cola au Pepsi na fenesi? Imekuwa ikisikika mara kwa mara kwamba ukichanganya fenesi na soda Coca-Cola basi mtu unakufa hapo hapo. Lakini pia ukichanganya tango pamoja na asali inasababisha kifo. Katika utafiti mbalimbali bado haijathibitika kwa 100% kwamba ni kweli ukichanganya fenesi pamoja na Coca-Cola au Pepsi basi mtu anakufa. Lakini vile vile ukiangalia katika majarida ya huko Marekani yanayozungumzia dawa za asili utakuta kwamba tango na asali vinatumika katika matibabu mbalimbali ya kiasili. Japo sijajua kwamba kuna uhakika gani kuhusiana na yale mambo ambayo yanazungumzwa na watu kwamba ukitumia asali pamoja na tango inakuwa kwamba inaweza kusababisha kifo. Kwa hiyo kwa sababu utafiti haujathibitisha kwa 100%, kwa hiyo siwezi nikazungumzia swala hilo ambalo lisilokuwa na uhakika ndani yake.